Kutoka kwenu ndio tunakiandika pembeni, ndio tunakifanyia tathmini kwamba hiki kinafaa kuingia, hiki hakifai. Mfano, anajitoaje mtu kwenye umoja? Hili tumelijadili, lakini hatujalijadili vikao vilivyopita. Kwa nini tumeletee kama limo ndani ya katiba? Ina maana halimo ndani ya katiba na hatujalijadili. Tunapokea maoni kutoka kwenu, likishakaa sawa ndio tunaliingiza kwenye katiba. Na huu nilioshika ni mfano wa katiba. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendeshwa bila mwongozo. Gari yenyewe ina kiongozi, wewe mwenyewe na familia yako ndani una kiongozi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na mwongozo. Ninamaliza. Watu wametoka mbali, watu wametoka nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam kutufata sisi au kuja kutengeneza jambo lako. Ukijibu maswali au kuuliza swali ambalo halipo kwenye agenda unatuchelewesha. Si kwamba hatutalipokea, tutalipokea, isipokuwa unatuchelewesha. La pili, uliza maswali ambayo unaona haya yapo kwa niaba yako na wenzako. Na la tatu, tusikae sana kimya. Kama una fursa ya kuuliza maswali uliza. Stanley.
Bado ngoja tu hajaji.
Kwashemshi
Nguvu moja.
Mimi naitwa Pima Bakari Mgogo, natoka Kwashemshi. Hivi vikundi, mimi ninacho kikundi, tena ni kikundi cha watu ambao wengine ni mapolisi, wengine wana sheria. Kujibu hoja hakutaki kujibu kila mtu ajibu ovyo ovyo, hakutaki mtu ajibu ovyo ovyo hoja. Kuna viongozi, katiba inajadiliwa na viongozi na wajumbe kama nyinyi, na maswali yanayotakiwa kujibu wanatakiwa wajibu kama watu watatu, sio kujibu ovyo ovyo kwamba jamani, hili swala natakiwa kujibu na watu watatu, watu watatu najibu hapo napitisha kura, jamani, nimelikubali hili, tumeshalikubali, basi itaingizwa kwenye katiba. Unaona, sio kujibu kiholela, lazima kuwe na watu wa nidhamu, maana kila mtu anakuwa watoto wadogo, kila mtu anajibu ovyo ovyo, anafanyia ovyo. Kwa hiyo inatakiwa ifuate kizingatiwa, sawa.
Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa hapo, nimeshakuelewa sawa.
Kwa hiyo naomba kwamba katiba itatengenezwa kutokana na maoni ya nani na maoni yenu nyinyi wenyewe, lakini mjibu kwa mpangilio.
Njoo bwana, tusikilize hoja yako na ndugu wangu.
Asante. Naitwa Stanley Mgonja. Nafikiri mnanifahamu wengine, kama mnifahamu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Asante. Jamani, mimi nimewasikiliza sana, lakini niombe radhi kwamba nimepokea message nyingi, lakini Mungu amenijalia leo ndo nimefika hapa.
Naam.
Miongoni mwa watu walioniwezesha ni ndugu Hussein, amenitumia message sana. Ndugu zangu, Kwashemshi ni yetu na tunaipenda sana kweli. Sasa wakati nasikiliza kikao hiki, na mambo kama manne ya kuchangia, lakini pia na maombi. Kuna mtu amepenyeza ombi lake kupitia mimi, nitaomba mnisikilize. Nimetoka Chalinze kama alivyosema bwana, tumetoka nje ya mkoa, nimefika hapa. Jambo la kwanza nimtoe hofu mdogo wangu Musa. Yule mama anaandaa katiba. Kwanza nimefurahi kwa sababu mama naye amehusika. Sababu tangu tumechangia hapa mama amekaa kimya kabisa. Lakini kumbe kuna mama amefanya nini?
Umechangia.
Ameandaa katiba. Katiba haijapita mdogo wangu. Maanake itajadiliwa, tutaangalia je inapita. Na yeye ni mjumbe, ana haki ya kupitisha maoni. Maana mimi nimeona ili mwanachama ajitoe, asihudhurie vikao vitatu, sasa tutakaa tutalidiscuss, tutaona lipite au lijapita. Viongozi hawajasema wameipitisha. Kuna mtu anaandaa, itafika itajadiliwa. Hilo ni moja. Uwe na amani. La pili ni swala zima la mjumbe alikuwa anachangia kwamba kuna swala zima la zamani experience, uzoefu unaonyesha kwamba watu walikula hela, walifanyaje. Hilo jambo mimi nafikiri kwa maoni yangu ni zuri, lakini mbinu zilizotumika zamani sio nzuri. Sasa hizi kabla tujachanga pesa, hebu tuangalie namna ya kuweza kufungua account, wanaziita current account. Account ambazo huwezi kutoa pesa peke yako. Lazima saini za wengi zihusike na ijulikane inafanyia kitu gani. Kama ulivyosema mjumbe, kushtukizana sio jambo zuri. Kufa kupo na tunajua. Mzee ulisema tuandae sana. Ni kweli watu wanaandaa sana. Sasa hizi sana tusiziandae kwenye vibubu, tuziweke kwenye account huko. Ili ikitokea mtu ana shida, basi inakwenda ile. Na mimi nafikiri hamna jambo la faraja kama kumtibu mgonjwa akapona kuliko akafa. Si ni kweli?
Kweli kabisa.
Yes. Sasa tuandae mazingira ambayo kama mtu anazidiwa, anaumwa, kama ulivyosema magonjwa ni mengi. Lakini kuna magonjwa mazito. Si ndio? Mimi naamini Kwashemshi hata mtu akiambiwa katibiwe India, tukishikamana anakwenda. Wala sio kwa hela kubwa, kwa 2000, kwa 3000 na tunafika. Umati huu tuliokuwepo nao hapa, Kwashemshi hatuwezi kukusanya huu. Mimi najiuliza swali moja. Tunakusanyana kwa sababu tunapendana, kwa sababu tunaogopa kufa? Jibu lilolipata, tunakusanyana mjini kwa sababu kila mtu ana wasiwasi. Nikipata tatizo hapa, Kwashemshi kundi huwezi kulipata. Kwa kumbe tunaogopa kufa.
Au tunaogopa matatizo ndio maana tunakutana? Hebu fike mahali tukusanyane kwa sababu tunapendana. Umeona eh? Swali issue yangu nyingine ni kwamba kuna mjumbe mmoja nimekuwa nikiwasiliana naye, ni mwenzetu, mwana kwa Shemshi mwenzetu. Hata leo asubuhi amenipigia simu. Anaitwa Kabunda. Kabunda nafikiri wengi mnamfahamu. Kabunda alipata matatizo Januari 1, mkesha mwaka mpya kuamkia asubuhi. Historia yule bwana inafahamika, ni mlevi na nini na vitu kama hivyo. Lakini alipata tatizo yule bwana, amepata paralyze, yaani amepooza. Sijui alifanya matatizo gani mwenyewe anajua kwenye mambo yake. Mwisho wa siku mguu sijui nini havihusiani. Kwa muda mrefu amekuwa akinipigia, hali ni ngumu na nini. Tuna shilingi mbili tatu namtumia. Jana akanipigia akaniambia, mwenzangu nimetaitika tena. Nikamwambia bwana, mimi nimefunga safari niko Dar es Salaam kwa ajili ya kikao cha kesho. Akaniambia naomba fikisha ujumbe wangu. Wana kwa Shemshi wanisaidie. Nimekwenda Magunga, nimefanyiwa checking, nimegundulika na crack kwenye pingili ya mgongo, uwe mgongo. Kwa hiyo connection ya mwili na vitu vingine haviendi sawa. Kijiji kimekaa ni kama kinasubiri kauli mbiu ya kwamba tukazike. Kwa nini tufikie hapo wazee? Miaka ya nyuma niko mdogo, kuna watu walifanya harambee nakumbuka, samahani kama nitamtaja huyu mtu. Gudu nusu aliumwa. Watu walimbeba kwenye machela wakapeleka mpaka Masisi. Mungu akafanya wepesi wake, Gudu anaishi mpaka leo. Ili jambo kwani tusilifanye kwa Kabunda? Miongoni mwa waliombeba Gudu, Kabunda naye yumo. Hata kama leo hii haonekani mtu hana mwelekeo, hana nini. Alichoniomba, naombeni wazee mnifanyie hata mchango. Pesa nisishike mimi. Teueni hata mtu. Magunga wamesema wana uwezo wa kunitibu mimi nikasimama nikatembea. Yule bwana anajulikana kwa sababu ni mlevi na nini na nini, lakini mimi naamini watu wa imani wanafahamu hao. Huenda ni Mungu anataka kufanya jambo, yule bwana asirudi tena kwenye maisha yake. Naombeni kama tuna nafasi, tuko 200, tuko 100 ngapi? Nafikiri tukichanga hata 1000 moja itakuwa ni 200,000 au 150,000. Walau kutakuwa kuna bismillah ya yeye kuanza kufanya nini? Kutibiwa. Hilo ninakuliwasilisha leo kwa sababu amepitia mimi akaniambia. Naombeni msinikoti vibaya kwamba nafika leo nimekuja na matatizo. Lakini kama mnafahamu historia yangu, Kabunda wala sio ndugu yangu wa damu. Ni mwana kwa Shemshi mwenzetu na nimeumia naye. Na nafikiri kwa sababu kijiji kinasubiri kwa Shemshi Kabunda azikwe. Akisimama Kabunda atakuwa ni ushuhuda na wengi watajiunga na hivi vikundi. Na itaaminika kwamba kuna siku hata mtu anakwenda India tunaweza tukampeleka. Maradhi ni makubwa mzee na hayachagui mtu. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kuna mtu anaweza kama bana unatakiwa ukafanye operation ya moyo India. Kwa hiyo na kwa Shemshi tukae tusubiri kwa sababu ya India hatuna wewe jamaa. Haiwezekani. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Swala la akaunti alilozungumzia huyu bwana ni la muhimu. Tuangalie njia salama.
Jamani, mtu anapoongea mkishaanzisha mambo mengine hamtamsikiliza huyu.
Tuangalie njia salama za pesa yetu itakaa vipi. Lakini swala la akaunti tufungue na tuchangishane. Hatuna maisha sisi. Si tunatarajia wewe uchange na mimi nichange tutoane. Naombeni viongozi mlifikirie, mlifanyie fikra hilo, lakini pia niwatie moyo, msivunjwe moyo. Nyinyi viongozi lazima mbebe yote. Tuko wengi, tuna tabia tofauti, lakini mkisimama mzee wangu tutafika sehemu. Asanteni sana.
Inshallah.